Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, jana tulianza darsa mpya yenye kuitwa Aya ya Leo. Kila siku, kila tupata fursa, tutakuwa tunaelezea aya moja moja, hasa zile aya ambazo zenye utamu ndani yake, mtu anaposoma akazingatia yaliyokusudiwa katika haya maneno ya Allah, mna maana kubwa sana ndani, na kadri tukavyofikiria na kuweza kuelezea, basi bado hatujaleta utamu wa makusudio hasa ya hizi aya. Lakini Mwenyezi Mungu atupe inshallah fahamu ya kuweza kuelezea kadri tunavyoweza ile maana japo kidogo ikafika kwa wenye kusoma na wenye kusikiliza inshallah. Aya ya leo itakuwa ni katika Surati Al-Qasas aya ya 10. Surati Al-Qasas katika juzu ya 20 aya ya 10 yenye kusema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Naisoma tena. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Na maana ya maneno haya, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, na ikawa fuad, ikiwa tusema moyo, mfano tuchukue kama ni maana moyo wa mama yake Musa, farigha, ulikuwa mtupu. Anasema in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, alikuwa tayari karibu kuelezea, kutoa siri, kudhihirisha, kumdhihirisha nini alifanya, kwamba yule mwanawe ni Bani Israeli Musa kilichozaliwa. Ilikuwa tayari aeleze, kwa sababu ulikuwa mwaka ambao Firaun anaua watoto wa Bani Israeli wa kiume wanaozaliwa, akiwaua watoto wao wanaozaliwa. Inna Firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu taifatan minhum yudhabbihu abna'ahum, wanachinja watoto wao Bani Israeli, wayastahi nisaahum, wanawacha hai watoto wao wa kike. Kwa hivyo ulikuwa mwaka wa kuuliwa Musa, lakini Mwenyezi Mungu akamshushia wahi na kumfahamisha kwamba mtoto wako mtie katika sanduku, umwache kwenye maji. Kwa wahaina ila ummi Musa an ardhihi, mnyonyeshe, fa idha khifti alayhi, ukimwogopea asije akachukuliwa na kwenda kuchinjwa huko, faalqihi fil yammi, mtumbukize katika bahari, wala takhafi wala tahzani, usiogope usihuzunike, inna radduhu ilayki, hakika sisi tutamrejesha tu kwako, wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya miongoni mwa mitume. Naam, ikawa kama kisa kinachoeleza katika mwanzo sura Qasas, sanduku likaenda mpaka likafika katika mlango wa nyumba ya Firauni. Mke wa Firauni akamchukua akasema, huyu mtoto quratu aini li walak, chenye kuburudisha macho yetu, kwa hivyo tumlee, tusimue, huenda katufaa au tukamfanya kama ni mtoto wetu, adopted son. Na wao hawajui kwamba tunamweka pale ili aje kuwa baadaye ndio sababu wa kifo cha Firaun. Taib, hapo Firaun amempokea mtoto huyu akamsikiliza mkewe, akakubali kukaa bila kuliwa yule mtoto. Ikawa sasa mwenye wasiwasi ni mamake Musa. Kishaambiwa kwamba tutamrejesha kwa ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu, inna radduhu ilaiki wajailuhu min mursalin. Hata hivyo, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wake ulikuwa mtupu, farighan min as-sabr, alikuwa hamna tena subra, farighan min kulli shay, tupu, hamna chochote chochote isipokuwa basi anamtaja Musa, akimtaja Musa akiogopa asije akauliwa, Alikuwa tena hana farigha min asabr, khalian min asabr, hana subira tena. Na wa asbaha fuadu, hapa sasa hivi hasa tutaizungumzia neno hili fuad na qalb baadaye. Asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi, yuko tayari hata tena kutoa siri, kudhihirisha ukweli wa mambo. Laula an rabatna ala qalbiha, ingelikuwa hatukumtia nguvu katika moyo wake, ingelikuwa hatukumtia nguvu moyo wake. Laula an rabatna ala qalbiha, na nguvu zenyewe ile nini, akumbuke ile ahadi ya Mwenyezi Mungu kama alivyosikiliza wahi ulipokuwa ukishuka kwamba nini, tutamlinda, tutamrejesha kwako, wala hatauliwa, na tutamfanya awe mtume baadaye. Anasema katika aya mwisho hapa, in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, ili awe huyu mamake Musa miongoni mwenye kuamini kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli na mtoto atarudi, akapata utulivu kwa zile nani Mwenyezi Mungu alipomtia utulivu, lakini alikuwa tayari hajui chochote, haoni chochote mbele yake, ili kuogopa tu. Sasa anajua kwamba mtoto wake atauliwa tu. Sasa swali hapa, nini tofauti baina fuad na qalb? Kama Sheikh Fadhil Samarrai anavyoelezea kwamba maana ya fuad ishtiqaq min at-tafaud, faada bimaana shawa, yashwi, kuchoma kitu, kuchoma chakula kwenye moto. Kwa hivyo asli ya neno kuna moto hapa ndani yake. Almuftaad makani alwaqud, pahala pa nini? Pahala pa unapokuwa na moto, kuni, makaa. Naam. Kwa hivyo hapa asbaha fuad ummi Musa farighan, akasema nani Samarrai Sheikh Fadhil anasema asbaha fuad ummi Musa, moyo wake Musa hapa fuad farighan, yani nini? Muhtariqan, asli ya neno kuungua, muhtarika, unaungua kwa ajili ya mtoto wake, liwaladiha. Kwa hivyo hapa unapata pia kauli hii unapokwenda katika sura tuliposoma kule, wama adraka malhutama narullahi almuqada, moto wa Allah uliowashwa, allati, moto ambao tattali'u, yani unapanda kwa nguvu, sio tatlaa tu kupanda hivi hivi. Allati tattali'u ala alafida, unapanda mpaka kwenye nyoyo zenye kuungua huko juu. Ina alayhi musada fi amadi mumaddada, hakika utafungiwa nao kwenye alayhi mumaddad fi amad, kwenye nguzo mumaddada zilizokuwa refu zilizonyoshwa, wala hazijulikani mwisho wake, hauwezi kuparamia ukakimbia. Kwa hivyo hapa inaonyesha namna gani moyo wa kuungua. Alfuad hapa tatalu ala alafida, unapanda ukiunguza nyoyo. Kwa hivyo makani ya ihsas ni fuad, na alivyosema laula an rabatna ala qalbiha, rabt yani kufunga, tumeufunga moyo wake tukaupa nguvu, tumempa bisabr au ina subra, wasakannahu tumeutuliza, wathabatnahu tumethibitisha, ili awe minal mu'minin, wenye kuamini kwamba amri ya Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu itatekelezwa. Bilmu'minina biwa'dillah, au wenye kuamini wa'di wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya hii inapoelezea fuad Musa kwa ni farigha, halafu kisha rabatna ala qalbiha, pametajwa fuad na qalb. Hapa tukitazama alqalb, moyo, pahala pake pa ilmu na shujaa, sakina, utulivu, pahala pa iman inaingia imani na kufur, pahali pa kudiriki na kufahamu mambo, alidrak fi alqalb, kama kule tunasoma aya nini, lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hawafahamu kitu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kitu. Walahum adhanun, na wana masikio, la yasmauna biha, hawasikii kitu kwa masikio hayo. Vimetajwa viungo ni kitu mada chenye chenye kama qalbu ilivyotajwa ni kitu ambacho unaweza kukishika, kama ilivyokuwa masikio ilivyotajwa hapa na macho, qulub na ayun macho na adhan masikio. Ukienda sehemu nyingine utaikuta aya nini? Aya inasema wala taqfu ma laysa laka bi ilm, usikae ukieleza tu kitu usichokijua, nyamaza kimya. Inna sam'a, as-sam'a kusikia, walbasara kuona, walfuada yenye kudiriki kwa moyo. Vitu vitatu hivi vimetajwa ni vitu ambavyo nyadhifa za moyo na masikio na macho. Aya hii inna sam'a walbasara walfuad, kusikia na kuona na moyo kufahamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vitaulizwa kesho. Kwa hivyo tunaweza kusema ikiwa qalbu ni madi, kitu ni meta, kwa hivyo fuad ghair madi, si kitu ambacho unaweza kukishika, lakini kinahisi. Alfuad tunaweza kusema ni markaz al-ihsas, ni senta ya ihsas yote. Au unaweza kusema kwamba kama ulivyokuta katika aya surati wa Najmi idha hawa, tunakuta aya inasema ni ma kadhaba alfuadu ma raa, haijakanusha na kukadhibisha alfuad yale aliyoona. Sisi tunajua kuona ni kwa macho, lakini je, hapa Allah anasema ma kadhaba alfuadu ma raa au ma ahassa? Akasema ma raa, haijasema uongo. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba alfuad ni jicho, aina fi alqalb ni jicho katika moyo, fuad ni jicho kwenye moyo. Na ndio kwamba ukiendelea aya za surati Najmi idha hawa, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha al-basar wa ma tagha, imetaja macho pia, yameona vitu ambavyo vilitakiwa aone. Laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Ikuwa swali kwamba je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwona Mwenyezi Mungu au hajamuona? Swala kumuona vipi? Kwa bilbasar walbasira au bilfuad? Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu kataja raa, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haujasema uongo. Pengine kwa fuad kamuona, laqad raa min ayati rabbih alkubra. Alkubra kama alivyosema Sheikh Sharawi ni ru'yatullah. Alkubra ni lilokuwa kubwa kuliko yote ayati za Mwenyezi Mungu, mambo matukufu matukufu na ishara zake Mwenyezi Mungu alizoziona huko juu alipokwenda. Kwa hivyo kuna rai wanasema kwamba laqad raa min ayati rabbil kubra raahu bil fuadi, inaweza kuwa kuona adhamatullah. Wallahu a'lam, hatuwezi kuingia deep katika mambo haya. Haya mambo ndio katika mambo ambayo yanakanganya. Kwa hivyo tukimalizia aya yetu ya 10 hii kwa kuelezea tena kwamba alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, inaonyesha kwamba fuad ile ihsasi yake ya hali ya juu haina subira tena, haiwezi kustahimili, anapandwa na wazimu tena. Kwa hivyo farigha, hamna ihsasi yote isipokuwa anaona mambo yameshamzidi, karibu na kupanda wazimu. Hapo tena Mwenyezi Mungu anasema laula an rabatna ala qalbiha, tukamtuliza, tukautuliza moyo wake, ihsasi ikaja ya kwamba nini, ahisi kwamba Mwenyezi Mungu amemahid na ahadi ataitekeleza. Hapo tena akatulia na akawa anajua uhakika kwamba mwanawe hatauliwa. Halafu baadaye laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, awe miongoni mwa walioamini kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu lazima itatekelezwa. Hapo tena akamwambia waqalat li ukhtihi qussihi, akamwambia dadake Musa, mkubwa wake Musa alayhi salam, akaambia hebu fuatilia kando ya mto, fuatilia tazama sanduku linaelekea wapi, mpaka akaliona limeingia katika sehemu ya nyumba ya kasri ya Firaun. Akaenda kuambia nitakuleteni mtu atakayeweza kumnyonyesha naye atakayemtizama vizuri, kama kisa kinavyoendelea katika Surat Al-Qasas. Leo sisi aya ya leo ilikuwa hii aya ya 10 kuelezea hasa maana ya fuad na qalb. Wallahu a'lam.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.